Alale pema peponi.
Ndio.
Hatutasema hiyo, maana hiyo sio kazi yetu.
Ndio. Ndio.
Hata ukifika kwenye kaburi limeandikwa Mungu ilaze roho yake mahali pema peponi.
Hey.
Haimfanyi marehemu alale peponi kweli.
Atalala kwa mapepo
Ile tunasema saa ingine ni sala tu sisi ya kufarijiana, kuwafariji marehemu waliofiwa kwamba huyu alale pema peponi.
ya faraja. Hey. Hey. Ni.
Hakuna cha kulala pema peponi kwa sala ya marehemu.
Hakuna.
Maana watu wengi wanasubiria kwamba eti afya aombewe sala ya marehemu.
Hakuna.
Hiyo haipo. Mtu atavuna kile alichokipanda.
Hey.
Leo niliwaambia ndugu zangu hivi, wakasema hatutakuzika. Nikawaambia okay, msiponizika lakini najua roho yangu imeenda wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Kama mtakaa na mzoga hapo ndani, kaeni, mtanukiwa bure, mimi sipo.
Mbinguni. Perfume
Haleluya, sipo, sipo.
Perfume haitajulikana.
Maana wengi wanaogopa kuokoka eti kwa sababu hawatazikwa. Unazikwa, kuzikwa kitu gani? Leo hata mtu akifa kwa kuzama maji, kama ameokoka mbinguni anaingia. Haleluya, haleluya, haleluya.
Mbingu inamhusu. Amen. Amen.
Kwa hiyo tumepewa nini? Amri. Ni amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu shetani, wala hakuna chochote kitakachotudhuru. Mapepo hayatatudhuru, majini hayatatudhuru, wachawi hawatatudhuru, kwa sababu tumepewa amri.
Come. Amen. Amen. Amen.
Wakati tunaenda kuzika sasa, tukamwambia Bwana wa majeshi, jitukuze, maana tumepewa amri.
Hey.
Wakati tuko kule tunasubiriwa sasa, tunatembea kama watoto wa mfalme. Tunapopita katikati, pepo hatujawakemea, wakaanza kupiga kelele wenyewe, wakaanza kupiga kelele wenyewe, watu wakaanza kukimbia, maana tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za shetani, na wala hakuna chochote kitakachotudhuru.
Hey. Wamekuja. Wamekuja. Hey. Hey. Hey.
Haleluya! Na ndio maana sisi tuliokoka, watumishi tunaotembea na upako, kama we ni mchawi hutaniangalia machoni,
Hey. Hata siku moja we
au kama una mapepo utaongea tu kunaangalia chini namna hii, maana nuru na giza haviendani.
subutu havichangamani. Hey.
Haleluya!
We
Mapepo yakapiga kelele. Yalipopiga kelele tukasema, enyi mapepo, tumepewa amri moja tu.
amri.
Haleluya!
Hey.
Nyamazeni kimya. Haleluya! Yakatulia, tukazika. Haleluya, haleluya. Tumepewa nini? Amri.
Amri.
Ndio maana juzi na jana nikasema kwamba aliyeokoka hawezi kukimbia mchawi, ila mchawi ndiye atakayekimbia.
Hakimbi. Hey.
Amen.
Hey.
Sema amina.
Amen. Amen.
Usiogope, maana umepewa amri. Amri.
Amuri
Unajua shida yako ni nini? Lakini Yesu akawashangaa, akawaona jinsi walivyokuwa na ile furaha kuu, akawaambia, wanangu, sikilizeni niwaambie, msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii. Hiyo sio furaha, bali furaha ambayo mnatakiwa mfurahi ninyi wakina Petro ni kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
mbinguni.
Geukia mwenzako tena mwambie, hii ndio furaha iliyo kuu.
Hii ndio furaha iliyokuu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Akaja tena akasema, akawaambia hao wanafunzi, sikilizeni niwaambie, si kila anayeniambia Bwana Bwana atakaa ataingia katika ufalme wa Mungu.
Hey. Hey. Hakuna.
Si kila mtu anayemtaja Yesu kwamba ataingia mbinguni. Si kila mtu anayehubiri na kushika maiki na kusema anaingia mbinguni.
Hakuna. Hakuna.
Hapana. Si kila anayenena kwa lugha, maana kuna wengine sasa hivi wanaiga kunena kwa lugha, wanasema hata sisi tumeokoka tunanena kwa lugha.
Eh. Eh. Una.
Nani kakuambia kunena kwa lugha ni ishara kwenda mbinguni?
Eh. Wanaiga.
Hiyo sio. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Marko kwamba kunena kwa lugha ni ishara kwa watu kwamba wapate kuamini, sio ishara ya watu kwenda mbinguni.
Unasikia shika namba zako nipe zangu. Wanasingizia kunena. Eh.
Never.
Sio. Sio.
Hata sisi tunaomba tunajibiwa. Ishara ya kuomba kujibiwa si ya kukufanya uende mbinguni. No.
Sio, bali wale wayafanyayo mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Wale wayafanyao mapenzi ya Baba
Piga makofi na vigelegele. Haleluya! Hao ndio watakaoingia mbinguni.
yangu.
Hao peke yao ndio watakaoingia wapi?
Mbinguni. Mbinguni.
Mbinguni. Leo watu wanababaishwa na vitu vinavyoonekana.
Kabisa.
Mungu atusaidie sana. Wanaangalia vile vitu vinavyoonekana. Hata sisi tuna kitu fulani na sisi tuna kitu fulani.
Ndio.
Sikiliza, Musa akaingia pale kwa Farao. Haleluya! Akaambiwa, kwa ishara gani itatufanya sisi tuamini kwamba huyo Mungu amekutokezea? Akasema, kwa ishara hii mtatambua kwamba Mungu amenitokezea. Haleluya! Akatupa ile fimbo yake chini, pa, ikageuka ikawa nyoka. Farao akamwambia Musa, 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 mbona hako ni kamchezo kadogo?
Hata mimi naweza.
Akaita waganga wake, waganga njoni, wachawi njoni. Eti huyu jamaa anakuja anajifanya eti na ametupa kafimbo kamegeuka kuwa nyoka, alafu anasema eti ndio ishara ya kwamba Mungu wao amewatokea. Hebu na nyie muonyesheni kitu.
Onyesha makeke tuone.
Wakatupa nao fimbo zao pale, pa, zikageuka zikawa nini?
Vikawa vivyoka kweli.
Nyoka. Musa akasema, kimeumana. Hebu sema kimeumana.
Impi. Kimeumana.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Musa akasema hapa kimeumana. Ngoja mimi nahubiri kweli ya Yesu, amen. Nahubiri injili iliyo hai. Haleluya. Hata kama kuna watu wataibuka watauiga Upentekoste, lakini Upentekoste utabaki kuwa injili iliyo hai.
Hai, hai, hai. Hawawezi. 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 Hawawezi.
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Hawawezi. Hawawezi.
Haleluya, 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 haleluya.
Hawawezi. Amen. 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 Hawawezi.
Pa! Musa akasema kimeumana, sasa nitawazidije hawa? Akasema sasa ngoja niwaonyeshe kwamba huyu niko ambaye niko ni yote katika yote.
Na waonyeshe.
Sema ghafla.
Ghafla.
Hebu sema ghafla.
Ghafla.
Hebu sema ghafla.
Ghafla.
Ile nyoka ya Musa ikaanza kuzunguka, ikaanza kuzunguka, ikaanza kuzunguka.
Ghafla. Ghafla. Ghafla.
Nyoka ya Musa ikafanyaje?
Ghafla.
Ikaanza kuzunguka.
Ghafla.
Haleluya!
Ghafla.
Hata kama watakuiga, hata kama wataiga biashara yako, hata kama wataiga mfumo wako, lakini nataka nikuambie, yupo Mungu atakayeleta tofauti ya kukuthibitisha wewe, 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 wewe hapo.
Hawawezi. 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 Hey!
Haleluya!
Amen. Hawawezi.
Nani tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Piga Yesu makofi mengi.
Wa, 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 wa.
Haleluya! Wewe, hivi wachungaji mnafikiri ilikuwa kazi rahisi?
Si kazi ndogo.
Musa amepiga fimbo chini ikawa nyoka, alafu waganga wamekuja nao wamepiga chini zimekuwa nyoka.
Imekuwa nyoka pia.
Unafikiri Musa alikuwa kwenye hali gani?
Hakuna
Lazima alishaki kidogo, alishtuka, alisema sasa inakuwaje?
Mungu.
Sikiliza. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sikilizeni mnaohubiri kweli, hata kama tokea anayeiga, hata kama anayetoke anayeiga, tulia, tulia magotini, tulia, tulia, kimya.
Wewe tulia kimya. We, we. Eh, eh.
Haleluya. Unapenda niendelee hapo kidogo?
Baba endelea mpaka kesho.
Yule nyoka wa Musa akaanza kutembea, kutembea kwa madoido, anatembea.
Eh. Kwa madoido. We ana trot.
Musa akasema ngoja nione.
Ana trot. Ana trot.
Musa mwenyewe hakuelewa kitu, akaona nyoka anaenda, ha, ha, huyo akaanza kummeza nyoka wa kwanza wa mganga.
Anakwenda. We, we. Eh. Eh. Kubu.
He, akaanza kummeza nyoka wa pili wa mganga.
Kubu.
He, akaanza kummeza nyoka wa tatu wa mganga.
Kubu.
He, akaanza kummeza nyoka mwingine, akaanza kuwameza nyoka wote, wakamezwa na nyoka wa Musa.
Kubu. We.
Alafu yule nyoka wa Musa akabaki amesimama.
We. We.
Musa akamwambia Farao, sasa nataka ujue ya kwamba yuko niko ambaye niko.
Akanenepa. Akanenepa.
Haleluya,
Amen.
haleluya,
Amen. Yesu ni mwanaume Bwana we.
haleluya.
Amen.
Hata kama watokee manabii wa uongo, hata kama watokee, bado injili itabaki kuwa injili, bado Yesu atahubiriwa.
Hawawezi. Hallelujah.
Haleluya. Hata watokee wanaoipokea.
Tena muda mchache ujao.
Haleluya. Taratibu tu, usiwe na haraka.
Usiwe na
Usiwe na nani? Na haraka.
Anza kidogo kidogo tu. Nenda tu.
Pale Makanya palizuka nabii, nabii wa ajabu.
We.
Yule nabii akakomba watu. Hata kwenye makanisa ya Kipentekoste akakomba watu.
Wale vuguvugu.
Maana kuna watu wanatafuta miujiza tu, hawatafuti kwenda mbinguni. Hao ndio shida, hao ndio majanga. Hawataki kuacha usengenyaji, hawataki kuacha uzinzi, hawataki kuacha, kwa sababu wao wanatarajia vitu fulani pale.
Hawataki. Hawataki.
Hawana mbingu hao, ni wakorofi balaa, wamejitenga tu pale. Na saa nyingine wamekaa kwenye mamalango ya kanisa, watu wanataka kuokoka, wamekaa pale wanawazuia.
Wanazuia.
Sasa anasema sasa niokoke, eti naye yule fulani ameokoka. Wewe uliokoka wewe, kaa nyumbani kama wokovu umekushinda. Haleluya. Usizuie wengine kuokoka, kaa nyumbani, tulia, sema mimi wokovu umenishinda, lakini wewe bado uko kanisani. Usengenyaji wewe, uzinzi wewe, ulevi wewe, uchonganishi wewe, acha.
Ondoka. Mchawi kidogo wewe.
Unajua kuna uchawi aina mbili, kuna uchawi mweusi na uchawi mweupe.
Huo huo.
Sasa ule mweusi umeukimbia, sasa huu mweusi wa usengenyaji uache. Mwambie mwenzako hili ndio neno la Bwana.
Hili ndio neno la Bwana.
Huku kidogo na huku kidogo. Namna hiyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wameokoka mpaka wamemzidi Yesu.
Wamepitiliza.
Sio, wamempita Yesu.
Waseme! Wapi?
Wamekaa pale mlangoni wanazuia wengine wasiokoke.
Mageti ya chuma.
Acha uzinzi, acha. Kama umeamua kuokoka acha.
Okoka kweli.
Acha usengenyaji, acha. Pia nyingi acha. Pale Makanya mimi niliwahi kupindisha mama mmoja pale kanisani mdomo.
Acha.
Umbea, akamwambia acha umbea wewe.
Pinda.
Acha kuchonganisha kanisa. Acha, acha. Akapisha, nikamwambia sana, sema kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, siku utakapoendelea na umbea na kupindisha mdomo.
Mdomo kushoto.
Kapinda mdomo.
Kauje tatufiwa. Yesu ni mwanaume.
Wewe DJ, kuna ile sebene nilikwambia hebu liandae. Usije ukankorofisha.
Kama mgambo hakuwa.
Kuna ile lingine lile.
We lingine uliambiwa baba.
Lile sebene ile niliyokuambiaga lile.
Lile sebene likumbuke.
Leta lingine baba uliloambiwa.
Haleluya. Pinda pu. Tuletee unani hapa.
Unajua tena?
Sisi tunataka watu waokoke. Kama amekushinda ndugu, chukua 50 zako.
Hapo unaingia unakuletea shida.